Unaelewa? Haya, anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Unaelewa sasa? Mm-hmm. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Hey, jamani, hapa hebu fikiria, Yesu anasema hivi kuhusu hukumu, mimi sihusiki. Ni nini tu? Ni neno ambalo ninalihubiri leo ndilo litakalo mhukumu kila mmoja ambaye analisikia kama hatalifuata. Sasa swali, neno si ndio tuseme so, kama hii Biblia si ndio? Hii neno linaweza kukuwashia moto na kiberiti likakuchoma na moto, yani kama vile wakuunguzia viazi ule wakuwashia wakuchomea nani yule kuchomea makaa. Sasa neno ndilo litakalo hukumu wanadamu. Unaelewa sasa hiyo? Sasa anasema yeye anikataaye mimi anayemhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena, nitakayosema na nitakayosema. Hasa swali, kama sentensi hii Yesu ni ya ukweli sasa, si ndio? Yesu hajawahi kudanganya. Kama ndiyo hivyo, yote Yesu aliyoyanena alikuwa anaambiwa na Baba yake. Sasa nikuulize, walipomleta mwanamke yule amekamatwa kwenye uzinzi kule kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 ameelezewa sawa, yule mzinifu wenye wamekuja amebebelea mawe, wanataka kumpiga kwa mawe kama sheria ya Musa ilivyokuwa. Yesu alifanyaje? Yesu kwanza walipomletea wakamuuliza hivi, Yesu, hii tumekamata huyu mwanamke tumeleta kwako juu wewe ndio tunajua umekuja kutekeleza sheria ya Musa. Sasa inasema hivi apigwe mawe mpaka afe. Wanakusudia akifanya kama Musa alivyoagiza kwamba wapige mawe mpaka afe yule mwanamke, lengo lao ni wamuulize kwamba na wewe ni muuaji, kumbe na wewe unaua. Akikataa kupiga mawe, wamwambie kumbe na wewe unaiasi sheria ya Musa, kumbe na wewe hujatoka kwa Mungu, maana unaasi sheria ya Mungu. Unaelewa hiyo? Haya, Yesu amewekwa hapo kwenye loki hiyo. Lakini Yesu alifanyaje? Mwishoni alimsamehe yule mwanamke, akamwambia hivi, baada ya wale kuonyesha ubaya wao, kila mtu akahukumiwa moyoni, wakaondoka kila mmoja, akabaki mwanamke peke yake na Yesu. Then wakamwambia, Yesu akainua kichwa chake akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako? Akasema, hapana Bwana, siwaoni. Basi ondoka na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Hasa swali, aliyemwambia Yesu afanye hayo aliyoyafanya hapo kwa mwanamke ni nani? Kwa mujibu wa hili fungu ni baba yake. Juu tumeona kwamba hakuna lolote ambalo nililolinena isipokuwa Yesu Baba ndiye alikuwa ananiambia niseme nini, si ndio? Ama ninene nini. Kwa hiyo yote Yesu aliyoyafanya alikuwa anaambiwa na baba yake ndio afanye. Unaelewa sasa? Kwa hiyo kama angeshuka Mungu mwenyewe pale kwenye huo mkutano, na yeye angefanya hivyo hivyo. Mungu pia angemsamehe yeye mwenyewe juu alimwambia mwanaye amsamehe. Haya, anasema hivi kwa sababu fungu la 49, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo anakazia Yesu kusema kwamba hakuna kitu nitafanya ambacho ni kwa nafsi yangu ambacho Baba hajaniambia kukifanya. Sasa swali, huyo ambaye leo amekusamehe akakwambia nenda zako usitende dhambi tena, na mimi sikuhukumu, halafu akasema mimi sitamhukumu mtu yeyote, ni maneno ndio yatakayomhukumu kila mtu. Huyo ukikutana naye siku ya mwisho atakuwa amebadilika siku hiyo, anachukua kiberiti kukuchoma moto wewe? Hawezi kuwa amebadilika. Juu kama ni yeye ambaye alinisamehe siku ile akaniambia ondoka zako, mimi sikusamehe, usitende dhambi. Alafu leo nimekutana naye tena kwenye hukumu, huyo ataniambia aje? Si ni vile vile tu. Sasa kwa hiyo uovu tunaouona huu saa hii unaendelea, ushoga, usagaji, watu mpaka wamegeuka mpaka mifugo wamekuwa na nafuu. Unajua ng'ombe wamekuwa na nafuu.
Haki, kuna matendo ambayo tunayafanya wanadamu ambayo wanyama hawajafikia kuyafanya hayo, ila kama tutaendelea na wenyewe tutawafundisha na wenyewe tutawafunza wataanza kuyafanya.
Kufundisha wanyama.
Hujui? Kwani wewe wanyama ngoja nikuulize, wanyama walijua wapi kutenda dhambi? Kabla Adam na Hawa hawajaanguka dhambini, kulikuwa na mnyama ambaye alikuwa anaua wenzie?
Hakuna.
Maandiko anasema hakukuwa na kifo katika Edeni. Unaelewa? Sasa kilitoka wapi? Aliyekula matunda ni mnyama gani?
Ni mwanadamu.
Ni mwanadamu. Sawa. Kwa hiyo kwa kuasi kwake na wanyama na wenyewe wakaasi.
Sema aliharibu, aliharibu.
Kwa hiyo kwa kitendo hicho cha kuasi Adamu, wanyama pia wakaasi. Kwa hiyo hata leo tunajua nini? Mahali ambapo sisi tumeasi sana, mazingira menyewe yakaasi. Tunajua jua lilikuwa haliwaki kama leo wakati wa Adamu. Wanyama wakaasi, sawa, mpaka na ardhi ikaasi, magugu hayakuwa. Saa hii ukilima magugu yanaanzia kumea kabla haujapanda, kabla ulichopanda hakijamea. Hiyo ni dharau kubwa sana.
Magugu yamesha.
Magugu yenyewe yameshamea, hicho ulichopanda hakijamea. Hiyo ni uasi. Unafikiri yamefundishwa na nani? Ni sisi, dhambi zetu ndizo zinaakisi mazingira. Ngoja nikuulize, ukipata mahali hakuna deforestation nyingi, yani kuna ujangwa, hakuna miti, yani kuna ukame, hakuna miti, imekatakata yote, imechomwa makaa pote mahali hapo, hakuna miti yoyote, ni jangwa tupu, ni desert. Ukipata mahali pa hivyo, utapata wana matengenezo wako wapo ndio wafanye hivyo. Watu ambao, nikuulize, watu ambao dhambi zao ni nyingi sana, mazingira wanayoishi ndio ambayo majanga ya asili yanaongoza. Kwa hiyo tunachozungumzia ni sijui mimi lugha yangu naona ni ndogo, kile ambacho mwanadamu atakipata kama matokeo ya dhambi. Kitabu cha Pambano Kuu, malizie hapa, anasema kwamba sura ya kwanza kabisa aya ya 28. Kama hatutamwelewa Mungu kupitia Yesu Kristo na kupitia amri yake takatifu, hakuna njia itakayotusaidia kumwelewa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kabla nisome Pambano Kuu, tusome Yohana sura ya kwanza aya ya 18. Yohana 1:18, maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, mwana pekee wa Mungu aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo hakuna, kwa maana gani hii? Ni kwa maana kwamba Yesu azungumzii kuonana hivi kwa macho, si ndio? Sio hivyo, kwa maana kama ndio hivyo kuonana kwa macho, si Musa alimuona pale mlimani, japo hakumuona uso, ila alimuona, si ndio? Sasa hii sentensi itakuwa Yesu anazungumza uongo sasa, kama hakuna mtu aliyemuona Mungu, na sisi tunajua Musa alimuona Mungu pale Sinai, unaelewa? Sasa anazungumzia nini? Ni kumuona katika tabia yake, katika uhalisia wake jinsi alivyo, unaelewa? Ni Yesu pekee ambaye ndiye mwana wa mzaliwa wa Mungu mwenyewe ambaye ndio angemfunua. Kwa nini? Kwa maana yeye ameishi naye kwanza, ametoka ndani yake, sawa, ana DNA ya kwake, alafu ameishi naye miaka isiyohesabika tangu milele, halafu huyo ndiye amekuja kumtestify Mungu. Huyo atasema uongo? Kama huyo hatutamwamini, ni nani ambaye ana kigezo, ana vigezo kama vya Yesu ambaye tutamwamini? Wewe ukiniambia hivi leo umwamini Yesu, unataka alafu, yani mimi nikikwambia hivi mimi si Yesu simwamini, alafu nikakwambia hivi leta ushahidi mwingine ambao unamfunua Mungu jinsi alivyo tabia yake, nitakuelewa. Utaupata wapi ushahidi huo? Malaika waliumbwa wakamkuta Yesu yupo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo atakayesema ukweli kuhusu tabia ya Mungu ni Yesu Baba, Yesu mwenyewe na sheria yake, ambayo sheria ni ya milele. Sheria ya Mungu sio ya kutunga bungeni mezani kama hapa. Anaanza kufikiria tuandike nini nyingine, Usiibe, wanaandika. Nyingine unasemaje? Unaonaje tukiweka na ile nyingine usizini? Hakuna kitu cha hivyo, hakuna kitu cha hivyo. Sasa basi, maandiko yanasema nini? Kwamba hakuna namna tutamuelewa Mungu. Kwa hiyo kama yote ambayo tunahitaji kuyajua kuhusu Mungu yamefunuliwa na Kristo, dhahiri tukikodoa macho yetu vizuri kwenye maandiko, tutaona hata jinsi waovu watakavyokufa kwenye maisha ya Yesu. Tutaendelea na somo hilo baadaye, ila nisome sentensi hii kutoka katika aya ya pili ya kitabu hiki cha Pambano Kuu sura ya 28, amini ukurasa wa 28. Hatuwezi kujua kiasi tunachowiwa na Kristo kwa ajili ya amani na ulinzi tunaofurahia. Ni uwezo wa Mungu uzuiao ndio unaomzuia mwanadamu kuwa chini ya mamlaka kamili ya Shetani. Kuwiwa, unaelewa maana yake? Kudaiwa. Unaelewa? Hatuwezi kujua jinsi ambavyo Mungu yani jinsi ambavyo tunadaiwa kuhusu ulinzi wa nani? Wa Mungu. Anasema hivi, ni uweza wa Mungu unaookoa ambao unamzuia mwanadamu kuwa chini ya mamlaka ya shetani kikamilifu. Sasa swali, unajua hivi tunavyoendelea kuwa hai, kama Mungu akiacha kufanya anachofanya, shetani ghafla anakuja kuua. Kama Mungu anafanyaje? Mungu kwenye kitabu cha Zaburi anaeleza kwamba malaika wa Bwana huwazunguka, hufanya kituo wakiwazingira wamchao na kufanyaje na kuwaokoa. Kwa hiyo mahali pote unapoona kuna uzima, uzima kabisa, afya, ujue Mungu yuko anazunguka kulinda, na anazunguka kulinda wingu ambalo halionekani la mashetani ambayo yanataka kuua mtu. Shetani hatumuelewi, na kama tungekuwa na jambo ambalo amefaulu ni kutubadilishia picha yake yeye mwenyewe kwanza, wengine kuwaaminisha kwamba shetani hayupo, sijui naelewa. Wengine wanaamini tu kwamba matendo mabaya ndio ushetani, yani shetani lakini hayupo, sio nafsi hai. Hilo ni goli la kisigino alishafunga shetani, unaelewa? Kitu kingine cha ajabu, wanadamu kuamini kwamba shetani yani kuamini kwamba wanaweza kuishi tu bila Mungu, yani hata Mungu anapokuwa hayupo wenyewe wanaweza kuishi tu. Shetani anachokusudia ni, umeshawahi kuona ajali mbaya kabisa kuliko zingine? Shetani anakusudia watu wakufe kinyama.
Sana.
Hata anasema hivi, kutotii na kukosa shukurani vina sababu kubwa kwa ajili ya kwamba kutotii na kukosa shukurani vina sababu kubwa kwa ajili ya shukurani kwa rehema na uvumilivu wa Mungu katika kuzuia ukatili na mamlaka yenye nia mbaya ya mwovu. Lakini wakati watu wanapovuka mpaka wa uvumilivu wa Mungu, kizuizi hicho kinaondolewa. Kwa hiyo unapoona mtu amekufa, sawa, mtu amekunywa pombe kama wanavyofanya sehemu za huku, mpaka anakufa, unamuokota asubuhi amekufa. Huyo ni nini kimetokea? Kilichotokea, usiseme hivi Mungu yani Mungu sio
Wanasemange eti amemchukua.
Amemchukua. Ama kitu kingine, Mungu alikuwa amempangia na yeye alikuwa amepangiwa, siku zake zilikuwa hivyo, na yeye Mungu alikuwa amempangia kifo cha hivyo. Unajua Mungu ndiye anatupangiaga wote. Kiswahili cha hivyo, kusema hivyo ni kumfanya Mungu kuwa hana akili nzuri kuliko hata ya kwetu. Unajua hata mimi mwanangu siwezi kumpangia hivyo.
Sana.
Mimi nizae mtoto nimpangie ulevi?
Huwezi.
Ni mimi sawa, mimi sasa nimepata mamlaka sawa, kuanzia saa hii nizae mtoto alafu nikiandika siku 12 ndio akufe, alafu inatokea hivyo kweli, halafu mimi nimwekee mwanangu eti mimba itoke, ndio Mungu mimi nimepanga hivi hivi kweli kabisa? We Mungu kabisa utapanga mwanadamu aporomoke kabla hajaishi? Basi bwana, ila anasema hivyo, ukiona mtu amekufa kama hivyo, amekunywa pombe, amefanya uvumilivu wa rehema, mtu huyu amevuka mipaka. Mungu anayeona mbali anaona hivi, hata akimwacha huyo mtu miaka 200 aishi, hawezi kubadilika njia yake, ameshakuwa wa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anaheshimu maamuzi yake, ameshakuwa wa hivyo, anahamisha, anaondoa tu ulinzi wake, anamkabidhi, anakuwa kwa Bwana aliyemchagua ambaye ni Shetani. Shetani hacheleweshi. Hasa akishaachiwa shetani anafanyaje? Ngoja tusome hapa, nisije akasema ni maneno yangu. Lakini wakati watu wanapovuka mpaka wa uvumilivu wa Mungu, kizuizi hicho kinaondolewa kinachomzuia shetani kuua. Mungu hawezi kusimama mbele ya mkosaji kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya uasi, bali Huwaacha wakataaji wa rehema zake wao wenyewe wavune kile ambacho walikuwa wamekipanda. Unaelewa hiyo maana yake nini? Wewe saa hii ukiamua ukanunue zako painkillers, ukanunua paketi mbili zimejaa, alafu ukafika ndani ukajifungia ukazikunywa zote, utaishi?
Huwezi.
Unakufa.
Ume
Yaani umekunywa overdose, unaelewa? Haya, kila ambacho wanadamu tunataka tuone Mungu akifanya ndio tuelewe kwamba Mungu ana uwezo, ni Mungu aje akunyang'anye mikononi hivyo, chana na hayo, yaani akunyakua, akwambie wewe unataka kujiua wewe, acha kabisa hiyo tabia. Baada ya kukufanyia hivyo Mungu, utaanza kuwa mtazamaji, utamheshimu huyo? Si utamuogopa tu? Unamuogopa. Juu ukitaka kufanya kitu unaangalia Mungu kweli hapo anioni, unaangalia kulia na kushoto. Sasa Mungu hataki hiyo adoration. Tunataka Mungu anataka ibada ambayo ni ya hiari tu. Tofauti na hiari, Mungu hawezi kupokea ibada hii. Kwa hiyo wanadamu, maamuzi ambayo tunayafanya, wewe nikuulize hivi, watu ambao wako hospitalini leo na magonjwa makubwa ya saratani, sijui hata ataki, sijui ni kidney failure, sijui ni magonjwa gani makubwa makubwa, sijui saratani ya ngozi, unaelewa? Maombi yao ni nini? Ni Mungu awaponye, ndio? Haya, ni Mungu awaponye, lakini wakitokea wamekufa, si sisi ndio tunasemaga Mungu ndio amepanga?
Eh, amepanga.
Hivi mtu ambaye amepanga ukufe, huyo utamuomba akuponye? Atakuponya huyo?
Hapana.
Eti Mungu amemchukua sasa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana limidiwe. Na sasa yuko mbinguni, tunaamini mnamwekea pale na mashada na karozari pale ka plastiki, unaelewa? Hayo yote ni kujicomfort ya akili kwenye ujinga. Yaani ni sawa na mtu amepata stress, amepoteza pesa akaenda kulewa, ndio asahau shida zake. Pombe haimrudishi pesa, unaelewa? Sasa kinachotokea hapa ni Mungu ambaye hata ukiambiwa umwelezee huwezi. Mungu ambaye amekupiga wewe na ugonjwa, si ndio? Amekuletea saratani, uko kitandani unamuomba akuponye, huyo kweli atakusaidia mwenye kukuletea? Hawezi. Haya, ikitokea umekufa, Mungu ndiye alipanga, Mungu amemchukua. Sasa kama Mungu alipanga, kwani ulikuwa unaomba apone? Ulikuwa unataka unaomba makusudi ya Mungu yabatilishwe? Ulikuwa unaomba makusudi ya Mungu yaende kinyume? Kama tunaamini kila jambo linalotokea ni mpango wa Mungu, hakuna haja ya kuomba. Si ni mpango wa Mungu? Wewe si ukitaka kusafiri, ukienda kupata ajali, Mungu ndio alipanga upate ajali, si ndio hiyo?
Eh, hapo ni
Ni nani sasa mwenye anapanga? Kimsingi kinachotokea ni hiki hiki kwamba Mungu anaondoa ulinzi wake, anamwacha mtu huyo kwenye njia ambayo ameichagua.
Eh, sasa ndiye amesema hapo mahali amesema tuseme kuna mahali hapa amezungumza ilikuwa inasema aje hapo?
Kwamba anasema hivi lakini anasema hivi, lakini wakati watu wanapovuka mpaka wa uvumilivu wa Mungu, kizuizi hicho kinaondolewa.
Mahali hapo.
Haya, Mungu hawezi kusimama mbele ya mkosaji kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya uasi, bali huwaacha wakataaji wa rehema zake wao wenyewe wavune kile ambacho walikuwa wamekipanda. Sasa anavyoondoka anakuacha wewe, unakuwa kwenye mikono ya shetani kamili, ambaye kwenye Yohana sura ya 8:44 Yesu alisema hivi, shetani hajui kitu kingine tofauti na kuua, tofauti na uongo. Unaelewa? Ukienda kutafuta uzima kwa shetani, unaenda kutafuta walio hai katika wafu, huwezi kupata. So long as umebaki kwenye mikono ya shetani, ukiona hakuui, ujue anataka kukutumia ukawalete na wengine, aje auwe wengi.
Sasa hapo mahali ya kifo amesema upande ndio uvune. Sasa tuseme amevuna sasa ndio
Ehe, sasa kuvuna, mtu kama amevuna mauti, huyo alipanda uzima? Alipanda mauti.
Huyu alipanda mauti.
Hey, huyo alipanda mauti. Sasa tunapomalizia kipindi hiki kwenye paragrafu ya 3 anasema unabii wa Mwokozi kuhusu mapatilizo ya hukumu juu ya Yerusalemu ulikuwa ukitimizwa utakuwa na kutimizwa kwingine, kule kutimizwa kulikosababisha ukiwa na huzuni katika ya kutisha kulikuwa ni kivuli hafifu tu.
Hii sentensi tukiielewa, hatuendelei mbele na somo hili, ya kwamba Yerusalemu mwaka 70 iliangamizwa. Hii maangamizo ya Yerusalemu kama tukiyasoma tutaelewa vizuri. Wakati wanaoangamizwa na jeshi la Warumi chini ya kamanda Nero, wakati huo Kristo alikuwa ameshalia akaondoka kwa kuwahurumia. Alilia kwenye kitabu cha Mathayo 23, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, kwa kitendo hiki umewaua manabii, umewapiga kwa mawe waliotumwa kwako, umemkataa mpaka mwana wa Mungu ukamsulubisha. Ni nini unataka kupewa Yerusalemu? Kwa kitendo hicho umepeana mwenyewe kwenye mikono ya Shetani. Tazama, umebaki ukiwa. Alikuwa anahuzunika sana Mwokozi. Anasema hivi, hautaniona tena. Hasa anayesema hautaniona ndio Mwokozi. Unaelewa? Hasa maana yake anatangaza hivi, kuanzia leo hakuna kuokolewa. Shetani atakapotaka atakufanya tu. Anaondoka Yesu. Wakati Yerusalemu inafanyiwa hayo, wameshaikataa neema ya Mungu siku nyingi, wanakuja kuuawa kikatili sana. Kifo kile hakielezeki vizuri.
Si walipanda?
Walikuwa wamepanda. Sasa pale walikuwa wanaripu. Kwa hivyo kitendo hicho cha kumkataa Mwokozi ilikuwa ni kujikabidhi kwenye mikono ya Shetani. Kwa hiyo kuanzia hapo Yesu anapoondoka kwenye kitabu cha DA anasema hivi, ilikuwa ni kwa heri. Maneno hayo ilikuwa ni goodbye ya kimya kimya. Kwa hiyo walibaki bila Mwokozi kwenye shida yoyote. Hivyo ushawahi kuona bila Mwokozi? Hakuna kinga yoyote.
Unaachwa pale.
Ehe, yani chochote kitakachokuja kinakudhuru tu. Uwe ugonjwa ni kama mwili ambao hauna kinga ya mwili, unaelewa? Hata kama ni kama malaria tu, kwa heri. Hata kama ni kaugonjwa kadogo tu unakufa. Kwa nini? Kwa sababu hamna kinga. Sasa Kristo ndiye alikuwa ana kinga, shetani asiwafanyie hayo ambayo aliwafanyia. The moment ameondoka tu, shetani alichofanya, ukisoma unaweza kutoa machozi. Wanawake, wanaume walikuwa wanakufa. Maandiko yanasema hivi, walipangwa kwenye misalaba mahali ambapo hakuna nafasi ya kupita. Yaani hata kupita hivi kusongesha upite ulikuwa huwezi. Misalaba imeshonana hivi, imefinyana. Mili ya watu maeneo yote inanuka kama vile ni damp. Yaani Yerusalemu ikawa ni dumping space. Sasa anasema hivi, jambo hilo, hiyo matukio hayo ilikuwa tu ni kakivuli tu kwa yale yanayokuja. You won't believe labda, lakini perhaps tunaweza kusema kwamba tukizingatia sana yale ile tukio tunaweza kuokolewa, kwa maana tutatubu yanayokuja kwa ukahaba na ujinga ambao tunaofanya wa kiroho na kimwili, kwa yanayokuja Yerusalemu hatuwezi kufanyiwa sisi kama ya Yerusalemu. Yale ilikuwa tu ni introduction. Sasa kama maandiko ndio yanasema hivi, na maandiko hayaongezagi chumvi, Biblia haiongezagi, Ni ukweli.
Hakuna kitu.
Yatakayotupata ni makubwa ambayo hayaelezeki. Tutalia machozi ambayo kama ni Mungu kusema hayupo tutasema, lakini Mungu hatakuwa na namna, kwa maana tumeshamkataa. So muda wa kusalimisha maisha yetu ni sasa hivi. Wewe kama unajua kukula raha kuliko wale wazee wa Yerusalemu, wewe kama unajua kukula raha kuliko kina Rahabu na kina Ahabu na Yezebeli pale ikulu, unaweza kukula raha kuliko ile. Endelea kabisa na hii dunia. Kama unaona kwenye hii dunia kuna kitu cha kuvutia ambacho hata kama uzima wa milele wacha ukae, wewe endelea. But sio vitisho jamani, maandiko hayatoi vitisho, yana explain as real as possible kile kitakachokuja. Sasa mimi niseme nini? Kile tulichokishuhudia katika video hii, uovu ambao wanadamu wanaufanya, wanajiangamiza wenyewe. Mungu anawatazama na kuwahurumia, kwa maana kwenye mikono waliopeana, mikono ya shetani ni miekundu, imejaa damu. Shetani hana mahali, hana hata draw ndogo iliyo na uzima. Mahali pote, kwenye shelf, kwenye bedding room, kwenye wapi, kwenye bedroom, kwenye sitting room, kwenye kitchen, wapi dining, pote ni mauti tu shetani amejaza. Hakuna mahali hata kachembe kadogo ana uzima. Yeye mwenyewe kwanza uzima wake hana. Unajua shetani ni mfu, ile ni mfu ambaye amekufa kiroho na baadaye atakufa kimwili, unaelewa? Uzima wake hana, atakupea wewe, ataupata wapi? Wewe unaweza kumpea mtu saa hii VX saa hii unaweza kumpea mtu gari wewe V8 wewe kabidhi mtu, ama mimi saa hii sina, yani mimi siwezi kutoa kitu ambacho sina, unaelewa? Sasa shetani hana uzima, hawezi kutoa, yani hana hata wa kwake mwenyewe hana.
Sasa huyo utamchagua huyo?
Hauwezi.
Ila kumchagua shetani sio mpaka uandike karatasi ukaweke kwenye sanduku jina lake kama venye tunavoti. Hapana. Kitendo cha kufanya tu uovu na kujikabidhi kwenye tamaa za mwili ukajiachilia, yani bila limit kabisa, ukajiachilia kuamua hivi kila raha inayokuja wewe unaipiga. Kitendo hicho ndicho kujikabidhi kwenye mikono ya shetani. Na mwisho wa maisha ni Kristo anakuacha kwa maana anakuheshimu, asije akakulazimisha. Wokovu haulazimishi. Hakuna hata kama ukilazimisha. Chukulia mfano, mimi saa hii nichukulie kwenda mbinguni, sawa? Chukulia mfano, halafu kwenye mwili wangu hapa, mimi kwenye mwili wangu siwezi kuishi siku moja bila kuvuta sigara ama kukula bangi, unaelewa? Achana na hayo. Mimi kwenye maisha yangu siwezi kulala peke yangu, sijaoa ila siwezi kulala peke yangu. Uchukuliwe sasa uende mbinguni, utaishi siku ngapi ndio bila ujalia, yani bila kulia, unataka upewe demu wewe siku, yani unajua Mungu hatumii nguvu. Calculate, halafu wewe uchukue inayofaa. Leo uchukuliwe wewe uende mbinguni, huwezi kuishi bila Arsenal, huwezi kuishi bila nini, bila Juventus. Ukifika mbinguni huwezi kuuliza ukumbi wa mpira.
Nafikiria haitakuwepo.
Hauko, lakini wewe ile shauku iko moyoni. Unajua tutahama na tabia zetu, huwezi sikiliza, mbinguni ambacho huendi nacho ni huo mwili peke yake, lakini Kila kitu yani ni mwili tu ndio utavishwa mpya, lakini vyenye uko tabia na mawazo vyote ndio utaanzia hapo kuishi mbinguni kwenye mawazo yako.
Tabia.
Hayo mawazo ndio wewe. Unaelewa? Ni sawa na hii simu, sawa? Uchukue programu zote za humu, umenunua simu mpya, sawa? Alafu ukahamishia vyote vilivyomo humu ukavihamishia kwenye simu mpya, sawa? Ile simu mpya inaanza kufanya kama hii, ila hii umetupa, si unaelewa? Sasa ile simu mpya ndio mwili mpya ambao watapewa watakatifu. Hizo tabia zote za humu zinahamishiwa kwenye ile nyingine, unaelewa? Hasa piga hesabu, wewe una tabia mbaya, huwezi kulala bila demu, sawa? Huwezi kupitia siku moja, unaelewa? Haya, umevikwa mwili mtakatifu wa mbinguni, unaenda kuishije? Siku ya kwanza tu, ya pili, unaanza kuita malaika.
Nasikia.
Hiyo Mungu hawezi kufanya hivyo, kwa maana ni kukutesa wewe, sio yeye, unaelewa? Ile ni kukutesa wewe. Huwezi kuishi bila kuvuta bangi, unaelewa? Mbinguni hapalimwi bangi, mbinguni hatuvuti. Haya, umepelekwa sasa, unaenda kuishi aje? Sasa Mungu anakuhurumia wewe, anakuwa anakuweka kwenye mazingira ya kukulazimisha tu. Kwa hiyo hautachukua raundi, unasema Baba, acha nirudi kule kwenye shamba kule kwenye nilikuwa naishi, hata bora nikaishi kwenye hakuna nuru, ila kuna bangi. Sasa Mungu hawezi kufanya hesabu za hivyo. Kwa hiyo wote Mungu atakao waachilia kwenye mikono ya shetani, atawaachilia akiwa anaumia sana, akiwa anaumwa, moyo unaumia sana. Kwa nini? Kwa sababu anawapenda, angependa wabadilishe tabia zao ili waweze kuishi na yeye milele kwenye
Laiti tungelifunuliwa namna mbingu zasikitika, tuchaguapo kwa upande wa uovu. Amka mwanadamu, amka, rudia mapito ya kwanza. Bwana kaandaa tunu kwa Tuendako ni Mungu pekee ajuaye sayari dunia. Uliumbwa wapendeza, lakini sasa watupeleka wapi? Tunahangaika, hatujui tuendako, ni Mungu.